Wanakuja kunywa supu ya chura.
Hapana. Na wala msiongee hivyo wakajisikia wanyonge.
Ndio.
Wala msiongee hivyo wakajiona kama wao ndio wa kwanza kupatiwa matatizo makubwa kama haya. Na nilikuwa niko pale nikamwambia yule msemaji wa Mashujaa, tokeni kifua mbele, jipigeni kifua, tambeni, kwa sababu nyie mmekula sita, lakini mipango ya Yanga msimu huu kuna mtu anatakiwa anywe 10 hapa. Kwa hiyo nyie alhamdulillah leo mmepata kipimo kidogo, kuna mtu anakuja kula 10. Akaniambia kivipi? Hata msijiulize hivyo hivyo.
Ndio.
Hata msijiulize hivyo hivyo kivipi? Nikamwambia tuanze hesabu. Akaniambia sawa. Nikamwambia kafunga nani yule? Akaniambia Dube, kafunga Depu, kafunga Muda, kafunga Pacome, kafunga nani? Duke, kafunga Damaro. Nikamwambia ongeza Maxi. Ngapi? 7 hizo. Ongeza Okelo. Ngapi hizo? 8. Ongeza nani mmoja huyo kabakia huyo? Damaro tayari. Okelo, Mzize. Ngapi? 9. La 10 utajifunga wenyewe. Utaratibu sio unaufahamu. Kwa hiyo utafunga 9, la 10 kama kawaida. Watajiweka wenyewe.
Kwa hiyo sasa hivi
Kwa hiyo nimewapa moyo na nyinyi mkiwa mnachambua msione kama ni kitu cha ajabu. Cha ajabu kinakuja. Hiki ni cha kawaida tu leo. Mshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Tuzungumzie performance za wachezaji wapya tukianza na Allan Okello, Star Boy.
Damaro kumzoea.
Aya, Damaro kidogo ligi yetu yupo.
Mpya huyo. Mpya huyo. Umemzoea eh? Mimi nimeamua kitu kimoja. Sisi dirisha hili dogo alichokifanya Ghalib Said Mohamed ni kuwekeza hela. Fanyika usajili wa hela nyingi sana. Hasa haiwezekani bosi wangu mahela yote ayatumie hayo, alafu tena mimi niongee. Kazi ya kumchambua Depu ni ya kwenu sasa. Mimi kesho niamke asubuhi na wanayanga wenzangu tuwashe redio tuwasikilize nyie sasa. Mmemuona Torres au Suarez, tutatuambia nyie. Sisi tumetumia tu hela kumtoa mtu Ulaya kumleta hapa. Umeelewa? Kazi ya kumuelezea ni nyie sasa. Kwa hiyo sisi asubuhi kesho tutaamka mapema tuwasikilize nyie mmeona kitu gani? Na kama mtakuwa mnapata shida, Samsoni Madereke huyu beki wa Mashujaa, namba yake ipo wazi inapatikana, mpigieni. Mwambie uliona kitu gani? Atakuelezea na yeye. Hatuwezi kuwa tumetumia hela after tuwaelezee nyie kuhusu hela zetu. Ndugu zangu. Haina kazi sasa yeye.
Ameanza kutengeneza clip za YouTube kama ulivyoniahidi.
Mshazipata eh? Si mko mnasema nyie takwimu takwimu. Haya, anzeni leo goli assist dakika 25. Maana mlichambua juzi. Teka hata takwimu leo dakika 25 goli moja assist moja. Haya Kitale.
Hii inatoa ishara gani sasa kuelekea na
Kitale mimi nimkubali. Kitale ngoma Nagwa. Ngoma Nagwa. Amemfuata Kitale. Eti Kitale wamzunguka wakala wake. Eti tuna timu tumekutafutia hapo Kenya. Nenda kabaishe babaishe, tutakuwa tunakuangalia. Kitale kawaambia nani mimi niende Kenya, subutu, lete mkataba, vunjeni nipeni hela yangu. Kitale anadai bilioni 13. Vunja mkataba. Yule atazeekea pale. Mimi nawaambia. Na hivi ananyoa kipara mvi sionekane, wakija kushtuka tayari yule anaweza kagombea hata urais hapa. Umri ushaenda.
Na yule mchezaji wenu
hatoki yule. Yuko pale, kaambia bilioni 3 mezani ndo niondoke. Sasa timu inauzwa bilioni 20, 13 mchezaji mmoja, style ishakuwa tatizo hilo.
Hali kwa performance hii ambayo Young Africans wameonyesha na wachezaji wengi wakiwa bado wako nje hawajaingia ambao wanaanza kikosi cha kwanza, inatoa ishara gani kuelekea katika mchezo wenu wa kimataifa dhidi ya Al Ahly?
Sasa ule ni uzito tofauti kaka. Al Ahly ni uzito tofauti, ni heavyweight ile kaka. Uzito mkubwa, huwezi kutoka hapa na matokeo ya Mashujaa ukasema mimi naenda kumchinja Mwarabu. Ni heavyweight hiyo. Uzito tofauti. Kwa hiyo sisi ya leo yameisha hapa hapa. Kutoka hapa maandalizi mengine, akili nyingine kumwaza Al Ahly. Na hivi tena Waarabu inawezekana katika umoja wao Waarabu wana hasira sasa hivi. Kujichanganya wanaweza wakutolea hasira wewe. Kwa hiyo tunakwenda kwa tahadhari. Maana Waarabu nao sio watu wazuri, inabidi tuende nao kwa tahadhari kubwa, tukiwa tuna mahesabu yetu kwamba hizi mechi mbili zinaweza kutugea nafasi ya kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, stori za Mashujaa tuziache leo. Yaani zile zimekwisha kwa sababu ajenda iliyokuwa mbele ni ajenda kubwa. Tunatakiwa tufanye maandalizi ya roho mbaya kweli kweli, tukiwa tunaelekea hizo mechi mbili. Timu inaondoka hapa tarehe 21 alfajiri kuelekea Cairo, alafu Cairo kachukua gari basi pale mpaka Alexandria. Kuna umbali pale wa gari basi kama masaa matatu manne hivi kutoka Cairo kwenda Alexandria. Kitendo cha mechi kuhamishwa kutolewa mjini kupelekwa kule jeshini Waarabu wenyewe wanajiandaa na mechi kweli. Kwa hiyo lazima sisi tuende kwa tahadhari kubwa, kwa mipango mikubwa, na tunaamini tutakwenda kupambana na kupata matokeo mazuri inshallah.
Ai, bado hajaonekana Diarra. Majibu ya Diarra yakoje?
Diarra yupo, hamjamuona nyie.
Yeah,
Diarra yupo na kesho kama mazoezi hapa asubuhi tena, maana tuna train hapa recovery asubuhi. Nitawaalika kesho basi. Sitaka muone Diarra, kesho nitawaalika.
Taarifa zinasema kwamba amegoma kuchezea Yanga, anaondoka.
Ah, wewe vaa viatu vya Diarra, wewe ungegoma.
Timu ziko nyingi, ameonyesha kiwango kizuri hapo.
Ipi nitajie? Ipi AFCON? AFCON Masawanga yeye kaja Yanga. Kiwango kizuri Yanga kaja Yanga. Wewe una timu gani zaidi ya Yanga kwa mfano
Simba hawana kipa.
kosa pa kwenda.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ongea vitu gani wewe?
Meneja wake labda.
Ongea vitu gani wewe?
Meneja wake.
Yaani Diarra acheze Simba. Zuberi, mimi naamini kabisa unavaa miwani kama mimi tuna kiti mama.
Haya, da.
Yaani kabisa Diarra yani performance ile hapa akacheze timu nyingine Tanzania.
Ni kipa na ni kazi yake.
Anaweza akatoka nje hapa, sio pale.
Hawana hela.
Bwana,
Wewe nunua gloves kesho nikupeleke mimi uone kama wapate hela.
ni kama msimu huu bingwa wenu unaonekana kuutetea utakuwa rahisi sana.
Hawa wabingwa bado. Ndio kwanza mechi sio ya sita hii, bado sana ligi. Mambo ya ubingwa bado kabisa. Ndio maana sisi focus yetu ni kuboresha timu na kina Depu umeona leo hawa ni asilimia kama 10 tu ya uwezo wao, kwa sababu wametrain siku moja siku mbili na wenzake. Tena Depu katrain siku moja tu na wenzake. Katrain gym, katrain uwanjani siku moja, leo amekuja kwenye mechi kaonyesha performance nzuri. Kwa hiyo tunaamini wakiendelea kukaa pamoja zaidi, wakatrain pamoja zaidi, tutapata kitu kizuri zaidi inshallah.
Naambiwa kuna combination mpya inaitwa PDD hapo.
PDD sababu ina Depu na Dube. Ina Depu, Pacome, Depu na Dube.
Pacome, Depu na Dube.
PDD hiyo.
Inaitwa PDD.
Kule ndani.
Mchawi mafuta tu hapo. Hapo mchawi wese tu kaka.
Kulainisha.
Pacome, sio Dube kaenda kule. Depu kaingia, Dube kaenda kule. Kwa mechi ijayo kule hawa wabingwa bado.
Rahisi sana.
Ndio kwanza mechi sio ya sita hii, bado sana ligi. Mambo ya ubingwa bado kabisa. Ndio maana sisi focus yetu ni kuboresha timu na kina Depu umeona leo hawa ni asilimia kama 10 tu ya uwezo wao, kwa sababu wametrain siku moja siku mbili na wenzake. Tena Depu katrain siku moja tu na wenzake. Katrain gym, katrain uwanjani siku moja, leo amekuja kwenye mechi kaonyesha performance nzuri. Kwa hiyo tunaamini wakiendelea kukaa pamoja zaidi, wakatrain pamoja zaidi, tutapata kitu kizuri zaidi inshallah.
Naambiwa kuna combination mpya inaitwa PDD hapo.
PDD sababu ina Depu na Dube. Ina Depu, Pacome, Depu na Dube.
Pacome, Depu na Dube.
PDD hiyo.
Inaitwa PDD.
Kule ndani.
Mchawi mafuta tu hapo. Hapo mchawi wese tu kaka.
Kulainisha.
Pacome, sio Dube kaenda kule. Depu kaingia, Dube kaenda kule. Kwa mechi ijayo kule PDD.
Yaje.
Mchawi wese tu hapo.
Kulainisha.
Kidogo. Wao sio mengi. Kidogo. Kudadadeki. Pisha niondoke wewe.